Mambo ni sawa leo.
Yes.
Yesu, bora Yesu ako wapi?
Zini.
Kwenye kiti cha enzi anafanya nini? Anatawala.
Yes.
Eh?
Yes.
Mambo yote ni sawa?
Sawa.
Do you believe that?
Yes. Yes.
Bado naamini hayo. 1 2 3, piga shangwe kwa Bwana na vigelegele. Angalia mwenzako mwambie sijui kuhusu wewe.
Sijui kuhusu wewe.
Mwambie kwangu mimi ni mimi tu ninajua mahali kiatu kinaniuma. Mwambie hiyo kiatu yako sijui kama inatosha wewe ama inaumiza wewe.
Ama inaumiza wewe.
Kwa hivyo nikisifu, wachana na mimi.
Kwa hivyo nikisifu, wachana na mimi.
Mwambie nikipiga kelele, wachana na mimi.
Nikipiga kelele, wachana na mimi.
Mwambie nikiita Yesu, wachana na mimi.
Nikiita Yesu, wachana na mimi.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Are you hearing what we are trying to say?
Yes.
Once again, 1 2 3, break up. Mwambie karibu kwa hema ya miujiza.
Karibu kwa hema ya miujiza.
Mwambie karibu kwa hema ya Mungu.
Karibu kwa hema ya Mungu.
Mwambie karibu kwa mkutano wa Mungu na watu wake.
Karibu kwa mkutano wa Mungu na watu wake.
In Jesus' name.
Yes.
Amen and amen.
Amen.
Now let me give you one scripture.
Nikupe andiko moja.
Sit down.
Keti.
Revelation chapter 1 verses 5 and 6.
Ufunuo 1 mstari wa 5 na 6.
Hebu nikupe andiko moja tu. Moja tu.
Andiko moja.
Eh? Ili uelewe, when we gather here, where are we coming from? And who are we?
Tunapokutana hapa tumetoka wapi? Sisi ni nani?
Revelation chapter 1 verse 5
Ufunuo 1 mstari wa 5
inasema hivi. We are gathered unto Jesus from Jesus. Titus. Titus. We are gathered unto Jesus
Tumekusanyika kwa Yesu
and from Jesus Christ.
na kutoka kwa Yesu.
Okay, let me go back to verse number 4.
Nirudi mstari wa 4.
Go back to verse 4, please, very fast. Those who are in the screen, you got to be fast.
Mstari wa 4.
John, to the seven churches in the province of Asia, grace and peace to you from him who is, and who was, and who is to come, and from the seven spirits before his throne, and from Jesus Christ, who is what?
Faithful witness.
Jesus Christ is the what?
Faithful witness.
The faithful witness, the firstborn from the dead, and the ruler of the kings of the earth, to him who loved us and has freed us from our sins by his blood.
and the ruler of the king to him and from our by
Amen.
Amen.
Kwa hivyo, whenever we gather together,
Wakati wote tunapokutana pamoja,
one of the things that must make you different from a worldly person and a religious person
mojawapo ya kitu ambacho kinakutofautisha na mtu wa dunia na mtu wa kidini
is the sure awareness and the truth and the revelation
ni ile hakika na dhihirisho na ufunuo ya kwamba Yesu Kristo yeye ndiye shahidi mwaminifu,
that Jesus Christ is the faithful witness. Yes, he is the firstborn from the dead.
yeye ndiye mzaliwa wa kwanza toka kwa wafu,
He is the ruler of the kings of the earth.
yeye ndiye kiongozi wa wafalme wa dunia.
The Bible calls him the King of Kings and the Lord of Lords.
Biblia inamuita mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
And Jesus Christ is the one who loved us.
Na Yesu Kristo yeye ndiye aliyetupenda.
The Bible says he loved us before we loved him.
Biblia inasema alitupenda kabla tumpende,
And he has freed us from our sin
na ametukomboa kutoka kwa dhambi zetu kupitia damu yake ya dhamana.
by his precious blood. You are not who you used to be.
Wewe sio yule uliyekuwa,
You are not what you were 20 years ago.
wewe sio kile Ulichokuwa miaka 20 imepita, kupitia damu yake ya dhamana tumekubalika kuja mbele za Bwana.
Through his precious blood, we are acceptable to come before God. We are not considered as sinners anymore,
Hatuhesabiwi kama wenye dhambi tena, maanake damu yake imetuosha kutoka kwa dhambi zetu.
because his blood has washed us from our transgressions. And that is what we need to acknowledge every day,
Na hiyo ndio tunafaa kufahamu kila siku ya kwamba damu ya Yesu imeosha dhambi zangu.
that the blood of Jesus have washed my sins. I can come to God without condemnation.
Naweza kuja mbele za Bwana bila kukuwa na kushutumika.
But he not only washed us from our sins,
Na sio tu kutuosha kutoka kwa dhambi zetu.
when you come to verse 6, he did something else.
Ukija mstari wa 6 kuna kingine alichofanya.
It says, he has made us
Inasema ametufanya tuwe
to be a kingdom of priests to serve his God and Father.
kuwa ufalme wa makuhani kumtumikia Mungu wake na babake, na kwa yeye
And to him be glory, power, and honor forever and ever and ever and ever. Amen.
iwe utukufu, nguvu na mamlaka milele na milele na milele.
The KJV says this.
KJV inasema hivi,
It says this. And has made us kings and priests unto God, his Father.
na ametufanya wafalme na makuhani kwake Mungu babake.
So, turn to somebody and tell them, I am a king
I am a king. Mwambie mimi ni mfalme na mimi ni kuhani.
and a priest. Tell them Jesus Christ has made us kings and priests.
Yesu Kristo ametufanya wafalme na makuhani.
What is the work of a king?
Kazi ya mfalme ni nini?
Is to rule.
Ni kutawala.
Is to rule.
Ni kutawala.
You show me any king
Wewe nionyeshe mfalme yote ambaye anajiita mfalme
who calls himself a king and they don't know the realm of their dominion that they are supposed to exercise authority.
na yeye hajui eneo lake la utawala ambapo anafaa kuongoza.
You show me a priest who do not know that what is the work of priesthood.
Nionyeshe kuhani ambaye hajui kazi ya ukuhani ni nini.
That is a defeated priest,
Sasa huyo ni kuhani aliyeshindwa na mfalme aliyeshindwa.
and that is a defeated king. Any king who is victorious
Mfalme yeyote aliye na ushindi
is one who knows his territory and have learned his area of dominion.
ni yule ambaye anajua eneo lake na amejua eneo lake la kutawala.
Now, through Jesus Christ, we have been made kings
Kupitia Yesu Kristo sasa tumefanya wafalme katika ulimwengu wa kiroho.
on the spiritual realm. That means we have authority over sickness, over diseases, over the devil, over witches, over diviners, over the kingdom of darkness, over poverty, over destruction, over stress and depression,
Hiyo inamaanisha tuna mamlaka juu ya magonjwa, juu ya maradhi, juu ya shetani, juu ya wachawi, juu ya waganga, juu ya ufalme wa giza, juu ya umaskini, juu ya chochote cha kukinga, juu ya stress na kufinyika mawazo, juu ya miaka iliyopotea na hatima zilizopotea.
over wasted years, wasted destiny. My destiny cannot be destroyed.
Hatima yangu haiwezi haribiwa.
I have authority.
Nina mamlaka.
I am a king.
Mimi ni mfalme.
I am submitted to the authority of the King of Kings.
Mimi nimenyenyekea chini ya mamlaka ya mfalme wa wafalme.
Jesus Christ has made me a king and a priest.
Yesu Kristo amenifanya mfalme na kuhani.
I have authority, I have dominion.
Nina mamlaka, nina utawala.
Hallelujah.
Haleluya.
Now turn to somebody and tell them, through Jesus Christ, you are a king and you are a priest.
Kupitia Yesu Kristo wewe ni mfalme na wewe ni kuhani.
Amen.
Amen.
Let me go back a bit.
Nirudi nyuma kidogo.
This week we had a family gathering in my house.
Wiki hii tumekuwa na kusanyiko la watu wa familia katika nyumba yangu.
Shortly I will introduce to you some of our relatives who are here.
Kifupi tu nitawajulisha wale wa jamaa zangu walio hapa.
I had my mother.
Nina mama yangu,
To her, I am a son.
kwake mimi ni mwana,
And to me, she is a mother.
na kwangu mimi ni mama.
I have my auntie.
Nina anti yangu,
To me, I am a what? A nephew. It's true. I am a nephew to my auntie.
mimi ni binamu,
But to her, she is my auntie.
lakini kwangu ni shangazi.
I have my uncle.
Nina anko yangu, mjomba.
To me, he is my uncle.
Kwangu mimi ni mjomba, kwake
To him, I am his what? Nephew.
mimi ni binamu.
Is that true?
Yes.
Okay. I have my sons.
Nina wanangu.
I have my